Karibu kwenye podcast ya Tuzungumze Kuhusu Hii, inaletwa kwako na Laaha, jukwaa la kwenye mtandao ambapo vijana, wasichana na wanawake wanaweza kupata taarifa kuhusu afya yao, usalama na bien-etre. Ndani ya podcast hii mtapata maelekezo na maarifa ya kisayansi kwa matumizi ya kielimu pekee. Hayakusudii kuwa mbadala wa ushauri wa kitaalamu au matibabu.
Jina yangu ni Sifa na niko hapa kuzungumza nawe kuhusu mahusiano. Sisi sote tunakuwaka na mahusiano tofauti na watu tofauti katika maisha yetu. Marafiki zetu, familia yetu, washirika kama vile mume, watu wenye tunajuana nao kukazi au kumasomo, au mwanamemba wa jamii zetu. Mahusiano inaweza kuwa mazuri na kuleta kitu kizuri katika maisha yetu. Lakini mahusiano pia inaweza kuwa mabaya na haiwezi kuwa mazuri kwetu, hata kama hatugunduake ile kila wakati. Hii podcast itakusaidia kuzingatia mahusiano yenye uko nayo na kutafakari ni ya wapi njo inafaa na wapi njo ya mubaya au hata ya unyanyasaji. Mahusiano mazuri inakuwaka na uaminifu, imani, heshima na maongezi wazi kati ya watu wenye wanahusika, na inahitaji kusikilizana na kusameheana kutoka kwa watu wote wawili. Wanaume na wanawake wanaheshimia uhuru ya kila mtu. Wanaweza kufanya maamuzi yao wenyewe bila hofu ya kulipishwa kisasi au kuchukuliwa hatua na kushiriki maamuzi. Mahusiano yenye afya yanakuonyesha upande bora wako na kufanya uhisi vizuri kuhusu nafsi yako. Hata hivyo, kumbuka kwamba mahusiano yenye afya haimaanishi mahusiano kamilifu, na hakuna mtu anayekuwa na afya 100% ya wakati. Hakuna mstari wazi ya kuonyesha wakati mahusiano inakuwa mabaya au ya unyanyasaji. Inaweza kuwa ngumu kufahamu ni aina gani ya mahusiano uko nayo. Kumbuka kuwa unyanyasaji yote inahusu mamlaka na udhibiti au control. Mahusiano mabaya inaweza kuwa kukosewa na nguvu au mamlaka ya sawasawa, kukuwa na roho mubaya, kuvunja mipaka au kumlazimisha mtu kufanya mambo yenye hataki. Katika mahusiano ya unyanyasaji, mtu mmoja anakuwa karibu na udhibiti au control yote dhidi ya mwingine. Kwa mfano, kama mtu fulani katika maisha yako mara kwa mara anakufanya ujisikie vibaya kuhusu nafsi yako, hii haiko mahusiano mazuri. Mahusiano yako yote ikuwe ya familia, marafiki na watu wote wa karibu, kama unaweza kuitambua kama ni mahusiano mazuri, ya matatizo au hata ya unyanyasaji. Kwa hivyo, mstari kati ya mahusiano mazuri na mahusiano mabaya iko wapi? Na nini inatumaka mtu akuwe na tabia mbaya? Kumbuka kuwa fasi yote unastahili mahusiano ya fadhili na heshima.
Ikiwa una maswali zaidi au ungependa kuzungumza na mtu, tafadhali jisikie huru kwenda kwa laaha.org na kupata maelezo ya mawasiliano ya mtoa huduma aliye karibu nawe kwa kufinyanga buton ya kutafuta huduma, au kama unataka kutafuta makala zaidi, tumia kipengele cha kutafuta.